Baba yetu, yani Mungu aliye hai, aliamua ulimwengu uweje kwa kusema. Huyu Mungu wetu aliamua ulimwengu uweje kwa kusema. So na sisi kama watoto wake tumerithi ile tabia ya kutumia kinywa. Mungu alipokuja duniani ama ulimwenguni, ulimwengu ulikuwa shapeless, formless, void, hauna sura, hauna mwonekano, alafu ni void tupu. Alafu akaamua ulimwengu uweje kwa kinywa. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3. Waebrania 11:3. Mtu ambaye ameshamaliza kucharaza atusomee. 1 2 3 go. Ulimwengu uliumbwa kwa wait. Kama ulimwengu uliumbwa kwa neno, unafikiri kinachoumba mwaka ni nini? Leo tutautengeneza mwaka kwa kinywa katika jina la Yesu. Luka 21:15. Luka 21:15, kitabu cha Luka sura ile 21 na mstari wa 15. Luka 21:13, 15. Luka 21:15, sauti kuu tutasoma 1 2 3 go. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima. Hekima ni neno la Mungu ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo. So kinywa ni silaha. Kinywa ni kifaa cha kutengenezea vitu. Yaani hauwezi ukapata vitu tofauti na vile ambavyo unasema. Hauwezi ukawa tofauti na vile unasema kila siku. Iwe ni mpagani, iwe ni Mkristo. Tulipewa kinywa ili kuumba maisha yetu. Mungu wetu alitengeneza hii dunia kwa kinywa. Hakuwa na nyundo, hakuwa na simenti, hakuwa na misumari. Akasema na iwe nuru, ikatokea. Kiwe hiki, kiwe hiki. Kwa hiyo ni tulishasoma kwenye Waebrania. Sasa Luka 21:15 anasema watoto wangu ninawapa kinywa na neno langu. Adui hataweza kufanya nini? Kushindana. So tulipewa kinywa ili kushinda. So tunashinda kwa kinywa. Ndio maana mtu anayesema hali ni ngumu jamani, hali ni ngumu jamani, yani tunakufa, hali ni ngumu, yani hali ni ngumu. Huyo mtu hata umwombee namna gani, huwezi kuwa tofauti na kile unachokisema kila siku. Ndio maana Mungu hajasema nimewapa kinywa tu, anasema nimewapa kinywa na hekima. Hekima nini cha kuongea? Kwa hiyo Mungu hataki uongee rege, pumba. Mungu anataka uongee hekima. Nimehifadhiwa, nimebarikiwa. Mimi sintaishia kama wao. Mimi kwenye hili boma ni wa tofauti. Mimi nimeitwa kulisha wengine. Mimi nimeitwa kusaidia. Hekima ni positive words, ni maneno chanya. So hujapewa tu kinywa kuongea. Mungu ametuwekea mipaka, nini cha kusema na nini si cha kusema. So haturuhusiwi kuongea kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tulishapona. Kwa hiyo huwezi ukasema ugonjwa unakuwa umeshindwa kuisema hekima. Biblia inasema alifanyika dhambi na sisi tukafanyika nini? Haki. Unapoenda mbele za Mungu unamwambia Bwana Yesu sifai kabisa, ni bora dekio. Wewe hauna hekima, unatumia kinywa vibaya. So kila unapoacha kusema neno la Mungu umetumia kinywa vibaya. Si ndio mtu wa Mungu eh? So tumepewa jukumu la kutengeneza mwaka kupitia kinywa. Sasa nini maana ya kusema na mwaka? Mwingine anaweza akasema nini maana ya kusema na mwaka? Twende very speed. Nini maana ya kusema na mwaka? Number one ni kuamuru mwaka uwe unavyotaka. Nini maana ya kusema na mwaka? Ninachotaka kumaanisha kusema na mwaka maana yake nini maana ya ibada ya kusema na mwaka? Ni kuamuru mwaka uwe unavyotaka. Ni kuamuru mwaka uwe vile unavyotaka wewe. Maamuzi ya mwaka uweje Mungu ameyaweka kwako. So kusema na mwaka ni kuamuru mwaka uwe jinsi unavyotaka. Ayubu 38:12. Ayubu 38:12. 1 2 3 go. Je, umeiamuru asubuhi? Inamaanisha nini? Je, umeuamuru mwaka? Asubuhi ni Januari. Hivi umeuamuru mwaka toka Januari, kwa sababu asubuhi ya mwaka ni Januari. Umeiamuru Januari au umeiamuru asubuhi Ya mwaka, mwaka uwe namna gani? So kumbe jukumu la mwaka uwe namna gani Mungu ameliweka kwangu. So kusema na mwaka ni kuamuru mwaka kwa mamlaka uliopewa katika Kristo. Umepewa mamlaka ya kuamuru mwaka uwe namna gani. Je, Mungu anakuuliza uwe namna gani? Sema kwa jina la Yesu. Tunaamuru 2021 ni mwaka wangu. Ninauamuru huu mwaka ni mwaka wangu wa neema iliyozidi. Ninauamuru huu ni mwaka wangu wa kufanya kazi. Huu ni mwaka wangu wa kutawala. Huu ni mwaka wangu wa kupata. Huu ni mwaka wangu wa kumiliki. Ninauamuru mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Number 2, nini maana ya kusema na mwaka? Number 2 ni kutangaza makusudio yako ya mwaka. Ni kutangaza makusudio yako ya mwaka. Nini maana ya kusema na mwaka? Ni kutangaza makusudio yako ya mwaka. Ni kusema makusudio yako ya mwaka. Ni kusema makusudio yako ya mwaka. Ni kusema, ni kutangaza makusudio yako ya mwaka. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Naomba tutasoma kwa pamoja. 1 2 3 go. Rudia tena. Hakuna kitu kinachotokea bahati mbaya, huwa kinaanza na kukusudia. Na kusudia tafunga. Na kusudia nitahama kwenye nyumba ya kupanga baada ya miezi. Na kusudia, na kusudia. Kila kitu huwa kinaanza na nini? Hata yule aliyeolewa na kuoa alikusudia, nimekusudia nitamuomba huyu, hata kama nimeshaona ni kiramba, si nimekusudia. Si ndio? I know you. Na ndugu akakwambia hamna, nimekusudia. Na kweli siku unafungua shela unaambiwa angalia kama ni yeye. Ha? Ni yule aliyefanya nini? Uliyekusudia. So hakuna kitu kinachotokea bahati mbaya. Ufalme wetu hauna bahati mbaya. Kila kitu ni matokeo ya kukusudia. Right? Kwenye ufalme wetu hakuna bahati mbaya. Kila kitu. Yaani hakuna mtu aliyejenga nyumba ambayo dirisha linaangalia juu kwamba jamani, yani ilitokea tu from nowhere. No. Kwenye ufalme wetu hakuna bahati mbaya wala hakuna bahati nzuri. Kila kitu ni matokeo ya kukusudia. Nimekusudia kuomba. Wananisema nimekusudia kupuuza maneno yao. Nimekusudia kudharau wanachosema dhidi yangu. Unakusudia. So kusema na mwaka, unatangaza ulichokusudia. Sema kwa jina la Yesu, mwaka huu nimekusudia kumjua Bwana. Mwaka huu nimekusudia kukua kiroho. Mwaka huu nimekusudia kuimarika kiroho. Mwaka huu nimekusudia kumtumikia Bwana. Mwaka huu nimekusudia kumtolea Bwana. Mwaka huu nimekusudia kumpenda Mungu. Mwaka huu nimekusudia kufunga na kuomba. Mwaka huu nimekusudia kumtolea Bwana. Mwaka huu nimekusudia kusifu na kuabudu. Mwaka huu nimekusudia kuzidi, kujenga, kuinuka, kutawala, kucheka, kuomba, kula neno. Nimekusudia. Mwaka, isikie sauti yangu. Nimekusudia. Huu ni mwaka wangu wa neema iliyozidi. Nimeamua, ninatangaza. Januari sikia, Januari hadi Disemba, enyi masaa ya mwaka huu isikie sauti yangu. Enyi siku, enyi wiki, enyi miezi ya 2021, lisikie neno langu. Nimekusudia mwaka huu ni mwaka wangu wa neema iliyozidi. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kibali cha ajabu katika jina la Yesu. Nimekusudia na hilo neno litakuwa. In Jesus mighty name. Number three. Nini maana ya kusema na mwaka? Ni kutabiri yale unayoyataka ndani ya mwaka. Nini maana ya kusema na mwaka? Ni kutabiri yale unayoyataka ndani ya mwaka. Usiposema unayotaka, utayapata yale ya adui. Usije ukafikiri eti mwaka uko neutral. Either mwaka utabeba unayotaka, ukishindwa kuyasema, ukishindwa kutabiri, Utavuna yale ya adui. Kwa sababu adui yuko busy anataka ukauamulia mwaka wewe kabla adui hajakuamulia yeye. So tuko hapa kuamua sisi na sio adui kuamua yeye. Hallelujah. So umeandikaje namba 3? Nini maana ya kusema na mwaka? Ni kutabiri. Si kuna mambo unayotaka mwaka huu. Ezekiel 37:4. Ezekiel 37 mstari wa 4. Ezekiel 37 na mstari wa 4. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 37 na mstari wa 4. Kwa sauti kuu tutasoma 1 2 3 go. Wow. Naomba turudie tena. Subiri, subiri. Alimwambia kaa, alafu mimi Mungu nitoe nabii. Kwa hiyo ni jukumu la wewe kutabiria mwaka. Alafu tunakumbuka baada ya kutabiri mifupa mikavu tulijua nini kilitokea. Ilijikusanya ngozi, damu, likawa jeshi kubwa. Kwa hiyo unabii unaweza ukafanya utele mahali ambapo palikuwa na utupu. Unataka kutabiria mwaka wako? Kumbuka tumekusanyika ili kusema na mwaka, na tumesema kusema na mwaka maana yake ni kutabiria mwaka. Sema kwa jina la Yesu, mwaka huu nitajenga, mwaka huu nitapata kazi, mwaka huu nitapanua miradi, mwaka huu nitamiliki miliki zangu, mwaka huu nitaishi katika afya ya kiungu, mwaka huu sintaugua, mwaka huu sintalogeka, mwaka huu sintapoteza, mwaka huu sintawezwa, mwaka huu sintaanguka, mwaka huu sintapoteza, mwaka huu sintaugua, mwaka huu sitaacha ibada, mwaka huu nitasifu, mwaka huu nitaabudu, mwaka huu nitasoma neno, mwaka huu nitakuwa kiroho, mwaka huu nitamjua Bwana kwa viwango vingine, mwaka huu mema yatanijilia, mwaka huu mazuri yatanifata, mwaka huu watoto watafaulu, mwaka huu watoto watapata kazi, mwaka huu kitakuwepo kicheko, mwaka huu nitainuka tena, mwaka huu nitavuma kwa wema, mwaka huu zile fedha zitanijilia, mwaka huu familia yangu itakuwa amani, mwaka huu nitafaulu, mwaka huu. Endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri. Toa unabii. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mwaka, toa unabii juu ya mwaka, toa unabii juu ya Januari. Unataka kujenga, anza kusema sitakosa material, sitakosa watu sahihi. Tamka, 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 tamka. Tabiria mwaka, tabiria mwaka, tabiria mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu nitakamilisha zile ndoto, mwaka huu nitakamilisha yale malengo, mwaka huu nitakamilisha, mwaka huu nitakamilisha, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nitakamilisha malengo yangu, mwaka huu nitakamilisha, mwaka huu nitalipa ada kwa wakati, mwaka huu nitanunua kile kiwanja, mwaka huu, mwaka huu nitamtumikia Bwana kwa viwango vingine, mwaka huu, mwaka huu nitamtumikia Bwana kwa viwango vingine, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nitamtolea Bwana kwa viwango vingine, mwaka huu, mwaka huu nitamtolea Bwana kwa viwango vingine, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu nitamtolea Bwana, mwaka huu, mwaka huu nitaishi kwenye kusudi la Bwana. Ninautabiria mwaka, ninatoa unabii juu ya mwaka. Toa unabii, toa unabii, toa unabii juu ya mwaka. Ni jukumu lako kuutolea mwaka unabii. Mwaka huu ni mwaka wa neema iliyozidi, mwaka huu ni mwaka wa neema yangu iliyozidi, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ninatoa unabii, nitalima na nitavuna, nitanunua na nitauza. Mwaka huu sitaonewa, mwaka huu nitamiliki miliki zangu, mwaka huu, mwaka huu nitamiliki miliki zangu, mwaka huu nitalipa ada kwa wakati, mwaka huu nitasikika tena, mwaka huu nitaenda ile nchi, mwaka huu familia yangu amani itatawala, mwaka huu nitanunua ile ploti, mwaka huu ule ujenzi utaanza. Ninatabiri 2021 ni mwaka wangu wa neema iliyozidi. Ni jukumu la kila mtu, ni jukumu la kila mtu.